Wawekezaji wote tumieni fursa ya uwepo wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania kupata huduma na taarifa zote muhimu za uwekezaji hapa nchini. Muone namna ambavyo serikali yetu imerahisisha hatua muhimu za kufikia kwenye uwekezaji na uwekezaji mahiri vile vile. Hapa nisisitize kwa wawekezaji wetu kutumia ipasavyo kituo, kwani sehemu sahihi ya kupata huduma zote za msingi kwenye uwekezaji wetu. Sambamba na falsafa ya 4R ya Mheshimiwa Dr. Samia, serikali yenu imeleta mageuzi makubwa na kufanya maboresho kwenye mifumo yake, sera na sheria kwenye maeneo haya kwa lengo la kuwawezesha wale wote walioamua kuingia kwenye kilimo, mifugo na uvuvi kufanya jukumu hili kwa mafanikio na tija ya hali ya juu. Na katika kipindi cha miaka mitatu ya mageuzi cha Mheshimiwa Dr. Samia toka ameingia madarakani, tumeanza kuona matokeo makubwa ya maendeleo makubwa kwenye sekta hizi ambazo zinasimamiwa na mawaziri wetu walioko hapa. CRDB imeamua kuongeza nguvu kwenye mikakati ya serikali, na mafanikio haya ya miaka mitatu hatuwezi kuwatenganisha CRDB na wizara ambazo zinafanya kazi kwenye maeneo haya. Hongera sana CRDB. Kama mtakumbuka, serikali iliunda sheria mpya ya uwekezaji Tanzania mwaka 2022. Sheria hiyo pamoja na kuvutia uwekezaji wa ndani imeongeza mvuto kwa miradi ya uwekezaji pamoja na kuweka mazingira bora ya uwekezaji katika utekelezaji wa miradi yote. Lakini vile vile kutokana na mkakati wa Mheshimiwa Rais kuitangaza nchi yetu na vivutio tulivyo navyo, tumeshuhudia ongezeko la usajili wa miradi ya uwekezaji kufikia asilimia 63.19, na asilimia hii inafikiwa pia kwa miradi 1188 iliyosajiliwa na kuchangia ongezeko katika ajira kwenye sekta hii ya utalii. Ndugu washiriki, katika hatua nyingine, serikali yenu imeimarisha utoaji huduma kwa wawekezaji kwa kuimarisha kituo cha utoaji huduma za mahali pamoja kilichopo TIC. Kwa sasa taasisi 14 za serikali zinatoa huduma katika kituo kimoja na kumwezesha mwekezaji kupata nyaraka zote hapo hapo kwenye kituo. Taasisi hizo zilizoko pale ni Wizara ya Kazi, Wizara ya Ardhi, Uhamiaji, NIDA, NEMC, TRA, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Madini, BRELA, TBS, TMDA, OSHA, TANESCO na TIC yenyewe.
Lengo letu kubwa ni kuchochea ukuaji wa uchumi, kusapoti sana sera za serikali na kuhakikisha sekta hii muhimu inapata kipaumbele cha kutosha. Jambo la pili, leo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla hajafika, kwa wadau walioko humu ndani ni wadau muhimu katika sekta hii, lakini benki yetu kazi yake kubwa ni benki inayosikiliza ili iweze kutoa huduma sahihi. Kwa tumefanya warsha hii kuwaleta wadau husika ili tuwakutanishe. Wanapofanya majadiliano pamoja, tunapata mawazo chanya ya kubuni suluhisho la kutoa huduma kwao. Sisi kama benki lazima tuangalie uhitaji uliopo katika sekta, lakini kupata mawazo mapana kutoka kwao. Leo hii kwa mfano, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulikuwa na wazo la mwanzo ambalo limeendeshwa hapa kuhusu wavuvi, na wameeleza kwa kina kuhusu mifugo, biashara ya mifugo na biashara ya kuendesha magari. Lakini sisi kama benki tumeondoka na fundisho zuri kwamba moja ya sekta muhimu ambayo inalipa inafanya vizuri ni wavuvi, na wengi ni walipaji wazuri, lakini wamehitaji bima, na tunapotoka humu ndani tutawapa jibu hilo.
Dr. Samia Suluhu Hassan amewezesha programu za kuwezesha vijana BBT katika mifugo, lakini BBT vile vile katika kilimo. Lengo lake ni kuongeza ajira mbadala katika sekta kupitia sekta ya kilimo. Haya peke yake yamechangia ukuaji wa GDP Kwenda katika asilimia 26. Lakini miongoni mwa taasisi binafsi ambazo zimechangia kwa kiwango kikubwa katika changizo la pato la taifa ni pamoja na benki ya CRDB. Haya ninayasema nikiwa ninajiamini na ninayaelewa.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeendelea kufanya mapitio ya sera, sheria, kanuni, mikakati na programu mbalimbali za kuendeleza sekta ya mifugo nchini, ikiwemo kuhuisha sera yetu ya mifugo ya mwaka 2006 ambayo sasa tunaitengeneza ili iweze kuendana na hali halisi ya hivi sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara pia inaendelea na programu kielelezo ambayo ni maono na dira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, programu ya BBT upande wa mifugo na upande wa uvuvi, ambapo vijana waliopo katika vituo vinane katika mikoa ya Tanga, Mwanza na Kagera wanaendelea na shughuli za unenepeshaji wa mifugo na mifugo yao ya awali wameiuza yote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kuanzia vijana wa BBT wanaokwenda katika mikoa hii minane, mikoa hii yenye vituo vinane, walikuwa na jumla ya ng'ombe 2348 na hata sasa wamefanikiwa kuuza ng'ombe wao zaidi ya 2300 na wana zaidi ya faida ya shilingi milioni 100.